Putin aapa kujibu vikali mashambulizi ya Ukraine. Rais Vladimir Putin ameapa kujibu vikali msururu wa mashambulizi yaliyofanywa na Ukraine kwenye mpaka wa Urusi ambayo ameyataja kuwa ni jaribio la Kiev la kuvuruga azma yake ya kuchaguliwa tena. Rais Putin amesema hayo alipolihutubia baraza lake la usalama katika siku yake ya kwanza ya uchaguzi ambao unafanyika kwa siku tatu ndani ya nchi hiyo na kwenye maeneo inayoyakalia kimabavu nchini Ukraine. Putin ameahidi kujibu vikali mashambulizi hayo ya anga ya Ukraine kwenye maeneo ya mpakani Belgorod na Kursk yanayokabiliwa na mapigano makali katika siku za hivi karibuni na makundi yanayounga mkono Kiev, na kusisitiza kwamba hilo ni jaribio la kuingilia uchaguzi wa rais. Putin amekuwa madarakani tangu mwaka 1999 na anatazamiwa kusalia madarakani hadi 2030. Vilevile Urusi na Ukraine zimedai kwamba mashambulizi ya usiku kucha kutoka kila upande yamewaua raia, wakati ambapo mataifa hayo yakianzisha wimbi la mashambulizi ya angani na drone. Kiev imesema shambulio la drone limewaua watu wawili kwenye mkoa wa katikati mwa Ukraine wa Vinnytsia, huku shambulio la makombora kwenye mkoa wa Zaporizhzhia likisababisha kifo cha mwanamke mmoja. Mkuu wa jeshi la Ukraine Alexandre Syrskyi anadai Urusi ilianzisha wimbi la mashambulizi kujaribu kusonga mbele zaidi katika eneo hilo. Maafisa wa Urusi nao wameripoti makombora ya Ukraine katika mji wanaodhibiti wa Donetsk kuwa yamewaua watu watatu. Mashambulizi mengine ya makombora ya Ukraine yameripotiwa katika mkoa mpakani wa Belgorod na kusababisha kifo cha afisa mmoja upande wa Urusi. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anatarajiwa kukutana na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa na Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk kujadili mengi juu ya sera ya Ukraine. Scholz atakutana kwanza na Macron na baadaye kufanya mkutano wa pamoja na waandishi wa habari, na kisha viongozi hao wawili watakutana na Tusk. Mazungumzo hayo yanafanyika karibu wiki tatu baada ya wakuu wa nchi takriban 20 kukusanyika mjini Paris kujadili mzozo wa Ukraine. Mkutano huo ulimalizika kwa tofauti ya mitizamo, huku uwezekano wa kupelekwa wanajeshi kwenye uwanja wa vita. Mkutano huo ni wa kwanza wa ngazi ya juu kufanyika tangu Juni mwaka 2023 wa ushirika wa mataifa hayo matatu unaofahamika kama Weimar Triangle, ambao uliundwa mwaka 1991. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, kwingineko ni kwamba kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anasema nchi za EU zinakusudia kutumia mapato kutoka kwenye mali ya Urusi iliyohifadhiwa Ulaya kufadhili ununuzi wa silaha kwa Kiev. Anasema tutatumia faida kubwa kutoka kwenye mali ya Urusi iliyohifadhiwa barani Ulaya kusaidia kifedha ununuzi wa silaha kwa Ukraine. Kansela huyo alisema kwenye mkutano na waandishi wa habari pamoja na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk. Na sisi watatu tutakutana tena wiki ijayo na kujadili masuala haya na washirika wetu wa Ulaya katika Baraza la Ulaya. Mnamo Machi 11, Financial Times iliripoti kwamba AU inaweza kuhamishia Ukraine mnamo Julai 2024 euro bilioni 2 au 3 mapato kutoka kwa uwekezaji tena wa mali iliyohifadhiwa ya Urusi inayosimamiwa na hazina ya kimataifa ya Euroclear. Mnamo Februari 1, washiriki wa mkutano wa kilele wa EU waliidhinisha pendekezo la Tume ya Ulaya la kutumia mapato kutoka kwenye mali iliyohifadhiwa ya Urusi kufadhili kwa sehemu mpango wa msaada wa bajeti ya euro bilioni 50 kwa Ukraine hadi 2027. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres mwezi Februari alituma barua kwa marais wa Urusi, Uturuki na Ukraine na mapendekezo ya kuhakikisha usalama wa usambazaji wa silaha katika Bahari Nyeusi. Msemaji wa mkuu wa Umoja wa Mataifa Stephen Dujarric anasema, tunaendelea na majadiliano yetu na pande zote ili kuweka biashara wazi, chakula kinatiririka na meli zikiwa salama. Katika hali hiyo, mapema mwezi Februari, katibu mkuu alituma barua kwa marais wa shirikisho la Urusi, Uturuki na Ukraine. Msemaji huyo alisema. Amedokeza kuwa katika barua hizo Guterres alisisitiza kwamba uhuru wa usafiri wa kiraia unasalia kuwa lengo kuu la juhudi zinazoendelea za Umoja wa Mataifa na kwamba njia za chakula na biashara lazima ziwe salama, endelevu na zinazoweza kutabirika. Dujarric alisisitiza kwamba kwa kuzingatia mafunzo yaliyopatikana kutoka kwenye mpango wa nafaka wa Bahari Nyeusi, Umoja wa Mataifa unaendelea na ushirikiano wake na shirikisho la Urusi, Uturuki, Ukraine na vyama vingine vinavyohusika kwa lengo la kupunguza zaidi hatari kwa meli za kibiashara katika Bahari Nyeusi.
Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kundi la vita la Urusi Mashariki limepiga ngome kadhaa za kikosi cha kwanza cha rais wa Ukraine na kikosi cha 128 cha ulinzi wa eneo. Msemaji wa kundi hilo la vita Alexandra Gordeev anasema kwamba mashambulio ya ndege na mizinga, mifumo mikubwa ya kurusha silaha iligonga ngome na maeneo ya mkusanyiko wa wafanyakazi wa kikosi cha kwanza cha rais wa Ukraine na kikosi cha 128 cha ulinzi wa eneo karibu na Staromayorskoe, Orezanoe na Volnoe. Kulingana na yeye, vikosi vya jeshi la Urusi viliboresha nafasi zao kwenye safu ya ushiriki. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimeharibu roketi 8 za mfumo wa roketi nyingi za jeshi la Ukraine za Vampire zilizotengenezwa na Czech katika mkoa wa Belgorod. Wizara ya Ulinzi ya Urusi inaripoti Jumamosi. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.